DUG TV1, harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi. Pamoja na DUG TV1, miski ya roho, unachomokaje?
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتوحد المتصرف بتصريف الأمور على التفصيل والإجمال تدبيرا وتقديرا، المتعالي بعظمته ومجده، الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، كريم الشجايا لطيف الخطاب، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, tunaanza na kumsifu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Walimadha la? Kwa nini tusianze kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini tusianze na kumshukuru Allah tabaraka wa ta'ala? Kam min musibatin khallat bina, ni misiba ngapi ambayo imetuvuka Uislamu? Ni ajali ngapi ambazo zimetuvuka Uislamu? Nyote mnajua. Ni misukosuko ngapi ambazo zimetupita Uislamu? Wazalazilu hazzatil qulub, na mitetemeko mbalimbali ya maisha ambayo yametupita. Lakini pamoja na yote hayo bado tukingali na uhai. Lakini pamoja na yote hayo bali Allah subhanahu wa ta'ala anazidi kukulinda na kutuhifadhi. Basi shukurani zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hifadhi hii ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika nafasi ngumu kama na hii ituinterpele kutokana na mambo matatu. Jambo la kwanza, an na'buda wa nashkura wa natubu ilayhi. Ni sisi an na'buda, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wa nashkura, na tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa natuba ilayhi, na tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya kuanza khutba yangu ya leo, nitafungua parenthèse moja, alafu kwa hiyo parenthèse kutakuwa swali. Hiyo swali itatufikisha kwenye khutba yetu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, sijaona dini, ma raaitu dinan hafidha wasana mala almuslimi kadini alislam. Sijawahi kuona wala kusoma wala kujulishwa dini ambayo iliyohifadhi mali ya mwanadamu kama vile Uislamu. Min madhahiri dhalika, miongoni mwa alama inaonyesha hivyo, sharaa alislamu hukma, sharaa alislam, Uislamu umeleta sheria ya hukmu al-luqta, kitu ambacho kimeanguka. Nini maana hii maneno? Kwenye sheria ya Uislamu, ikiwa unapita kwenye njia ukaogota kitu fulani, ima ikawa ni mkoba wa pesa, ikawa ni dhahabu, ikawa ni simu, jambo lolote lenye thamani, sheria ya Uislamu imekuja hapo kwa ajili ya kulinda mali ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, hata kama hii mali haijulikani ni ya nani. Ndugu zangu Waislamu, al-luqta ni almalu dhai'u alladhi la yu'rafu lahu sahib, ni mali ambayo imepotea, tuko katikati ya njia, haijulikani ni mali ya nani. Uislamu imekuja hapo, inasema nini Uislamu? Hadithi imetoka kwa Zaid ibn Khalid al-Juhani, hadithi iko katika Sahihain. Anasema huyu sahaba ya kuwa suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an luqta, Mtume aliulizwa kutokana na kitu ambacho kimepotea, hakina mtu yoyote ambaye anayekimiliki. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akamujibia huyu sahaba Zaid ibn Khalid al-Juhani, akamwambia kuwa i'rif ifasaha wa wikaaha, utakapokutana na kitu ambacho kimepotea jitahidi, i'rif, anza kwanza kujua ni kitu gani. Ifasaha, jua mkoba ni mkoba gani, uifahamu vizuri, taamal. Wa wikaaha, na ujue hiyo kamba ambayo inaofunga hiyo mkoba. Bimaana, maana hii hadithi inatuonyesha kuwa unapoogota kitu, iwe ni mkoba ama porte-monnaie au sakame yoyote, lazima kwanza uifungue ujue nini kinachopatikana ndani yake. Kuna vitambulisho vya mtu fulani, kuna vingorongoro wa mashbaha dhalik. Tayib. Sasa ndugu zangu Waislamu, Ukishaogota hizo pesa hivyo ama jambo lolote hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea anasema, thumma arifha sana. Ukishaogota kitu ukijulishe, ukitambulishe, ukitangaze zaidi ama mwaka mmoja uko unatangaza hicho kitu. Tazama ndugu zangu Waislamu, kwenye maisha yetu ya kawaida tuna maneno tunasema, ukiogota kitu umebahatikiwa, fa anta mahdhudhu, wewe umebahatikiwa kwa sababu umeogota kitu, umeogota pesa, umeogota dhahabu. Lakini Uislamu unakwambia la, hapana. Ukiogota kitu kwenye njia ama nafasi yoyote, anta mubtali, wewe uko kwenye mtihani, wewe uko kwenye mtihani na kwenye majaribu. Bimaana katika sheria ya Uislamu unapoogota kitu unasema nimepata jaribu, hapana, nimepata bahati. Kwa sababu unapoogota kitu lazima ufanye mwaka mzima kabla kukitumia, iwe simu, iwe dhahabu, iwe jambo lolote, unalitangaza. Tena maulama wanasema fi majami'i nas, nafasi ambapo watu wanakusanyika, kwenye misikiti, kwenye makanisa, kwenye masoko, kwenye maredio, lazima utangaze hicho kitu kabla ya kukitumia. Waislamu, tazama, wallahi nilivyowaambia huko mwanzo, ma raaitu sharia, sijaona sheria ambayo imelinda mali ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu kama dini yetu hii ya Uislamu. Kwa hiyo Waislamu, swali linakuja, ikiwa Uislamu umelinda, idha kana alislamu hafidha wasana mala ad-da'i'i, ikiwa Uislamu umelinda na kuhifadhi mali ambayo haijulikani ni ya nani, na kumhukumu yule ambaye atakayechukua hiyo mali kuitumikisha ikiwa mwaka moja haijaenea, fakaif? Waislamu, tuchangie mawazo. Waislamu, mnasemaje kwa mtu ambaye atakayekwenda yanhabu addakakina, akakwenda kupora ama kupie kwenye maduka mbalimbali na kwenda kuiba kwenye nafasi mbalimbali ambazo zinajulikana ni ya mtu fulani? Naam, ikiwa Uislamu umemlaumu mtu ambaye atakayechukua pesa, ameogota kitu barabarani alafu akakitumia kabla ya mwaka moja na hakukitangaza kwa watu kukitumia, vipi Uislamu utamhukumu mtu ambaye anayekwenda kubomola na kupora mali za watu ambazo wamezitumikia na kuzitoshea jasho katika njia ambayo inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndiyo maana khutbatuna al-yawm unwanuha taqul, khutba yetu ya leo kichwa chake cha habari kinasema hukmu ni ipi? Hukmu nahbil mali, ya kupora mali. Ni ipi hukmu ya kupora mali katika Uislamu? Walintifa'u bihi, na mtu kunufaika na ile mali, imma ikawa ni katika njia ya kuuza ama katika njia ya kuuzisha. Uislamu unasemaje? Hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala inasemaje? Uislamu, la shakka, hakuna shaka ya kuwa anna nahbal mali, kupie ama kuiba, haramun haramun aqlan wa shar'an wa dinan wa mantiqa. Kitendo cha mtu kuiba ni haram, ni haram kimantiq, kiakili ya mwanadamu inakataa hivyo, yarfudh dhalik, akili ya mwanadamu inakataa hiyo. Wa dinan, na dini ya Mwenyezi Mungu inakataa piaje. Wa shar'an, na sheria zote za duniani hakuna sheria inakubali kuiba na kupora. Wa mantiqan, na akili ya kawaida lojiki inakataa mambo ya piaje na kuiba, hakuna shaka kama na hiyo. Tukiingia ndani ya sheria tunaona aya kemkem katika Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambayo mlioamini, la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Enyi Waislamu, enyi mlioamini, msikule mali yenu nyinyi kwa ninyi kwa batil, isipokuwa illa an takuna tijaratan. Jambo la kwanza, iwe ni tijara, iwe ni biashara, mubadala wa mali, na kupatia naona nipatia, sote tunanufaika. An takuna tijaratan. Jambo la pili, an taradin, na iwe katika maridhiano, huyu aridhie huyu na huyu aridhie huyu. Muamala huo ndio muamala wa halali. Sasa kuna baadhi ya watu wanajiuliza, limadha harrama alislamu alqimar, Kwa nini Uislamu umeharamisha kamari? Lesh. Kwa nini Uislamu umeharamisha riba? Chukueni hii kanuni, nendeni nayo itawasaidia. Katika sharia ya Uislamu, muamala wote ambao mwanadamu atakayofanya na mwanadamu wenzake, ambayo ikasababisha mmoja apate mwingine akose, hiyo muamala ni wa haramu. Muamala wote wa kipesa wote utakaofanya ikasababisha mmoja akipata mwingine anakosa, hiyo muamala ni wa haram. Illa an takuna tijaratan an taradin bainakum, isipokuwa kama itakuwa ni biashara ambayo mnaoridhiana, kwa sababu biashara ni mubadalatul malu bil mali ala wajhi al-intifa' au ala niyati al-intifa', kwa sababu biashara ni kubadilishana mali kwa mali kwa nia ya kupata faida. Kwa hiyo Uislamu tunagundua kuwa jambo kama na hiyo ni haram. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukataza wizi. Wizi ni haram, na sheria ya Uislamu pia imekuja na sheria nzito sana. Allah Azza wa Jalla akasema katika suratu Al-Maida, wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Mwizi mwanaume, mwizi mwanamke, wakateni mikono yao, hiyo ndio malipo yao. Sheria ya Kiislamu ikasema hivyo. Kwa hiyo Uislamu, hakuna shaka ya kuwa mtu ambaye anayekwenda kuvunja maduka za watu iko katika jambo ambalo halisilomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala lisizoridhisha wanadamu wala watu wa akili, wala yeye hawezi akaridhia afanyiwe hivyo. Tayib, tunaingia katika sehemu ya pili. Ipi hukumu ya mtu ambaye anayekwenda sasa, tunaenda kwenye intifaa, kwenye kunufaika na hiyo mali. Ipi hukumu ya mtu anayekwenda kununua mali ambayo imeporewa, ambayo ilikuwa pie, wa huwa ya'lam, na yeye anajua kweli kama hii mali ilikuwa pie. Madha yaqulu alislam, dini yetu ya Uislamu nasemaje kutokana na hii muamala? Uislamu kuna aya kubwa katika maisha yetu na muamala wetu. Yaqulu Allahu azza wa jalla, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, shikamaneni, ungenini nyinyi kwa ninyi mikono, wala taawanu ala alithmi waludwan, musishikamaneni katika mambo ya uchafu na mambo mabaya. Hakuna shaka ya kuwa unapokwenda kumnunulia mtu ambaye amepie bidhaa mbalimbali, unamuunga mkono katika uchafu na wizi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna hadith ya Bwana Mtume Muhammad iko wadhih sarih, iko wazi kabisa, haina mchanga ndani yake. Sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, man ishtara sariqatan wa huwa ya'lamu annaha sariqatun faqad ishtaraka fi ithmiha wa 'iriha, yule ambaye atakayekwenda kununua vitu vya wizi, wa huwa ya'lam, na yeye anajua vizuri huyu mfuko wa bunga umeporewa, huyu mfuko wa sukari umeporewa, wamepie hii kitu, na wewe unakuja kununua. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi anakuambia kuwa faqad ishtaraka fi ithmiha wa iriha, na wewe ni mwizi mwenzake. Ndio sheria inasema hivi, unashirikiana na huyo mtu katika dhambi zake, unashirikiana na huyo mtu katika aibu yake ya wizi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sheria yetu ya Kiislamu ikakataza hiyo, kwa sababu ni taawun, ni kuungana katika machafu na mambo ambayo yasiyofaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi yake, ala liyad ma akhadhat hatta tuaddihi, mkono uliopora ukakwenda ukaiba, una kitu cha mtu ndani kwenye mkono wako, ala liyad ma akhadhat, unaendelea kupata laana, unaendelea kupata ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo kitu inaendelea kuwa katika kichwa chako, katika responsibility yako, hata tuaddihi, mpaka pale utakapokirudisha hicho kitu. Subhanallah, nilikuwa nasoma aqwali za maulama kutokana na hili jambo, nikafikia kwenye kauli ambao maulama wote madhahib yote nne, al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, wote wanakusanyana na kukubaliana kwenye hili jambo.
Sikiliza Uislamu, atakayeiba ama akapora akapie kitu cha asiyekuwa Muislamu, kitu cha asiyekuwa Muislamu ambacho ni haram, hicho kitu ni haram, ikawa ni pombe, ikawa ni nguruwe, kama vile tulivyoona watu wanakwenda kupie kwenye masani ya pombe. Sheria inakwambia kuwa utarudisha hicho kitu kwa uliyemchukulia kwake, hata kama hicho kitu ni cha haramu. Sio kwa sababu umepie kazi ya pombe ndo hautairudisha kwa sababu ni haramu. La, sheria inakwambia hicho kitu utairudisha kwa mtu wake uliyetoa, hata kama ni haramu al-ain, yani ni haramu ya moja kwa moja hicho kitu. Kwa hiyo ndugu zangu Islam, tunagundua ya kuwa dini yetu ya Uislamu iko mbali sana na mambo ya wizi, mambo ya kuiba, mambo ya kuchukua pesa, mali ya mtu pasina ya ruhusa yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ya'murukum, anakulazimisheni, an tuaddu al-amanata ila ahliha, murudishe vitu vya watu kwenye mulivitosha. Aya katika Qur'an, Allah anakuamrisheni murudishe mambo ya watu kwenye muliyatosha. Kama ulikwenda kupia simu ya mtu, kuanzia sasa urudishe, kwa sababu Waislamu siku ya Kiyama hisabu itakuwa kubwa sana. Kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tazulu qadama 'abdin yawma alqiyamati hatta yus'alu an arba'in, an umrihi fima afnah, wa an malihi, wa an umrihi fima afnah, wa an shababihi fima ablah, wa an ilmihi madha amila bihi, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Siku ya Kiyama hautatosha mguu wako uende peponi wala motoni kama haujaulizwa haya maswali manne. Allah subhanahu wa ta'ala anatupatia makestion ya examen na tungali katika hii dunia. Angalia hii makestion Uislamu, alafu angalia namna gani utakazozitumikia. Ujana wako umepitisha katika njia gani? Umepitia katika pombe, katika ulevi, katika kuvunja maduka za watu? Naam. Umri wako umepitisha katika njia gani? Elimu yako umepitisha katika njia gani? Umeitumikia je elimu yako? Elimu yako imekutumikisha ama umeitumikisha katika njia ya kuonesha strategy mbalimbali za kuvunja duka za watu? Elimu yako umepitisha katika njia gani? Na mali yako, Allah atakuuliza mali uliyokuwa nayo, min aina iktasaba, hiyo saki ya farine nyoko nayo ndani ya nyumba umeitosha wapi? Min aina iktasaba, hiyo mfuko wa sukari uliokuwa ndani ya nyumba yako umeweka, min aina iktasaba, umeitosha wapi? Madha sataqulu lahu, utamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala mbele yake Rahman Rahim? Unaongea na Allah subhanahu wa ta'ala, madha sataqulu lahu, utamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo ndugu zangu Islam, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuamrisha turudishe vya watu tulivyo, nafasi tuliyoitoa. Kuna baadhi ya Waislamu ukiwaambia wanasema iqtaraba shahru Ramadan, mwezi wa Ramadhani unakaribia na tunahitaji iftari na tunapata labda iftari kwa bei iliyokuwa chini zaidi, lazima tustafidi katika fursa kama na hii. Lakini kuna kitu ambacho tunasahau Waislamu. Kuna hadithi kwa katika Sahihain, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rubba saimin walaysa lahu min siyamihi illa al-ju' walaysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal-'atash. Mtu anaweza akafunga ukashinda na njaa, ukashinda na kiu ya maji, lakini hakuna fadhila wala thawabu zote ulizopata isipokuwa ni njaa tu na kushinda na kiu ya maji. Hal yuqal, inaingia katika aqili. Tasumu an at-ta'ami al-haram, tasumu an at-ta'ami al-halal, unajizuia kula chakula cha halali mchana ambao Allah amekuhalalishia, alafu kwenye maidatul iftar, kwenye meza ya iftari unaweka chakula ambao umepie chakula ya haram. Hal yuqal, inaingia katika aqili. Uende usali salati tarawih, unamwomba Allah, Allahumma rabbana hdina fiman hadait, na ndani ya tumbo yako umeingia iftari ya haram. Kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sahihain ya mtu ambaye alikuwa katika gereza, katika jangwa kubwa, amechoka, anamwambia Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Mtume anasema mat'amuhu haram, chakula chake ni haram, wa mashrabuhu haram, kinywaji chake ni haram, wa malbasuhu haram, na mavazi aliyovaa ni haram. Mtume anasema fa anna yustajabu la, Huyu vipi Allah tamjibia? Unakula haki ya ndugu yako Muislamu. Kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa fi irqi adh-dhalimi haqq, jasho ya mtu wa dhulma ambao anaitosha, umedhulumu, umekwenda kupia ile jasho ambayo unaitosha, hiyo kuraji ambayo unaifanya haina thawabu yoyote mbele Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa ni wabalan, ni laana ambayo unaipata. Kwa hiyo Waislamu, tusimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya saki ya mchele ya pesa 20,000, kwa sababu ya saki ya unga ya pesa 10,000, ukapoteza akhira yako na saumu yako. Rudisha haki za watu ulipozitoa, na kama hautaweza, angalia namna gani ya kurudisha, ama angalia viongozi wa mji, utazame namna gani unaweza ukarudisha haki za yule uliomchukulia kabla haijakuwa siku ya Kiyama. Waislamu, hadithi ni nyingi sana, wakati haituruhusu. Kuna hadithi ya Al-Muflis. Hadithi ya Al-Muflis, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna mtu atakia siku ya Kiyama ana milima ya thawabu, ana milima ya zaka, ya Ramadhan, ya Qur'an, lakini atakapofika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakutaniwa kwenye matendo yake kuna haki ya mtu fulani. Umechukua saki ya bunga, umechukua sijue saki ya chumvi kwa mtu fulani, haki ya mtu uko nayo katika shingo yako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kuwa fayu'ti hadha min hasanatihi wa hadha min hasanati, watu watakuja wanachukua katika thawabu zako, na ikiwa thawabu zako zote zitaisha, watachukuliwa dhambi za hawa watu mfano wa uzito wa yale uliwadhulumu, wanarudishiwa. Walau kana kafira, hata kama atakuwa kafiri. Kwa sababu kuna hadithi nyingine inasema sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweka mizani ya uadilifu. Hiyo mizani ya uadilifu Waislamu, fala tudhlamu nafsun shay'a, hakuna mtu yeyote atakayedhulumiwa. Mpaka sallallahu alaihi wasallam akasema Allah atafufua mbuzi mbili siku ya Kiyama, moja ilikuwa na pembe, nyingine haikukuwa na pembe. Alafu hiyo iliyokuwa na pembe ilikuwa na mdhulumu ndugu yake katika dunia, Allah ataifufua, alafu itamrudishia kisasi, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atazijaalia zinakuwa ni vumbi iliyopeperuka. Ikiwa minyama zitafufuliwa kwa sababu ya kurudisha haki ya mwingine, vipi sisi ambao tunajaa na masaki na masimu sijue na manini ambazo tumepora? Waislamu, hisabu ni kali siku ya Kiyama. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, yeye ni msamehevu na pia ni mrehemevu. Astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin. Ya ayuha nas, usikum wa nafsi al-muqassira bitaqwa Allahi azza wa jalla faqad faza al-muttaqun. Waislamu, tuko tunazungumzia hukmu an-nahbi fi al-Islam, ni ipi hukmu ya UPORAJI na kupie katika dini ya Uislamu. Tukaangalia kidini, kisheria, kitabia, kiakili, kiakhlaq, ya kuwa hili jambo ni jambo la haram, yatruduhu al-aql, akili na iko mbali kabisa na jambo kama na hii. Wakati ni mdogo, tukamata hizi dakika ndogo tuangalie sasa ni ipi awaiq au salbiyat au ni ipi matatizo katika sekta ya kiuchumi. Ma huwa al-awaiqu fi au ala jihati al-iqtisad, ni ipi matatizo ambayo yatatukumba katika sekta ya uchumi ikiwa watu wataendelea na tabia ya kupora na kuvunja maduka za watu. Matatizo ya kiuchumi ni mingi sana, wakati hauturuhusu, lakini tukaona acha tukamate tu yani awaiq mbili, matatizo mawili. Awaiq ya kwanza intisharu albitala, naam. Matatizo ya pili ziyadatu al-as'ar. Haya mambo mawili lazima yatatukumba. Intisharu albitala maana yake to ya chômage kupanda, ziyadatu al-as'ar vitu vitapanda bei ikiwa tutaendelea na tabia kama na hii. Limadha, kwa nini tunasema hivyo? Intisharu albitala, chômage itapanda kwa sababu gani? Unapokwenda kubomoa duka ya mtu, unachukua simu, bimaana inamaanisha kwa huyo mtu anahomba, alisa kadhalik? Bala, mtu huyo anahomba. Mtu huyo akihomba, kwenye mgongo wake kuna watu wawili, watatu, wanne wanaotumika kwenye hiyo duka au kwenye hiyo masani.
Hao watu inamaanisha kuwa wataikaa chini, hawatatumika. Duka nyingine imeporewa, watu 3, 4, 5 wanakaa chini, hawatatumika. Fasi fulani kwengine imeporewa, ima ikawa ala jiha, ima ikawa kwenye sekta ambao watu wote watakaa chini ama baadhi ya watu watakaa chini. Sasa Uislamu, kisha baada ya masiku tutasema intashara albitala, to ya chômage inapanda. Intasharat albitala, to ya chômage inapanda, wakati sisi wenyewe fabima kasabat aidikum, ni mikono yetu ndio inatuma to ya chômage inapanda. Unapopora mali na unapomnunulia mtu kitu ambao amekipora, bimaana unamuunga mkono ndugu yako kubakia chini na kutokutumika. Nadhani hapa tuko pamoja Waislamu. Intisharu albitala, to ya chômage kupanda. Jambo la pili, ziyadatul as'ar. Hii kitu nacho hakitatukosa. Kwa sababu gani? Atujar, wafanyabiashara, fa innahum sayuhawiluna ila ta'widi khasairihim biziyadati al-as'ar. Wafanyabiashara watafanya asaje? Wameomba, simu zimeibiwa, ili wajiretrouver itabidi wapandishe bei kidogo kwa sababu ya kugomboa hizo mali ambazo zimeporewa. Na pamoja na hiyo, sayatadarraru aljami', sisi wote ndio tutadhurika. Kwa hiyo Waislamu, kupora ni jambo ambalo halifai kidini, kiakili, kiuchumi na kitabia, ambayo tabia iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, nasalullah azza wa jal an yuballighana ramadana wa nahnu ala tamami sihhati wal afiya. Allah atufikishe katika mwezi wa Ramadhan hali ya kuwa tuko na siha na afya iliyokuwa nzuri. Wa nasalu Allah azza wa jalla an yu'inana fihi bilqiyami wasiyam. Allah tupatie nguvu ya kufunga mwezi wa Ramadhan na kusaumu saumu ya Ramadhan, wa an yarzuqana tilawata alqur'ani wa tadabbura. Mwenyezi Mungu aturuzuku, atupatie nguvu ya kusoma sana Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao baada ya masiku kidogo tutakuwa ni wenye kuipokea. Barakallahu fikum. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala abdika wa nabika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ويكفيك أن تقول اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أقم الصلاة.
DUG TV1, harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi. Pamoja na DUG TV1, miski ya roho, unachomokaje?